Ya kuingia madarakani, Rais wa Marekani Donald Trump alitangaza kuwafukuza wanajeshi wote waliobadili jinsia. Yaani mtu alizaliwa mwanamke lakini akabadili kuja kuwa mwanaume kisha akaingia jeshini kama mwanaume. Vivyo hivyo kwa watu waliotoka wanaume na kwenda wanawake. Watu hawa wanafahamika kama transgenders, yaani watu waliohama kutoka jinsia moja kwenda nyingine. Kwa ulimwengu wa sasa si jambo la kushangaza, lakini je, ulishawahi kukaa chini na ukajiuliza inawezekana vipi? Inawezekanaje mtu aliyezaliwa mwanaume anabadilika na kuwa mwanamke, tena akiwa na viungo vyote vya kike? Na jambo la kushangaza ni kwamba mpaka sauti inabadilika. Ni maswali mazito, hasa kwenye mada kama hizi ambazo watu hawapendi kuziongelea. Hivyo katika makala hii nakuletea kila unalotakiwa kufahamu kuhusu watu kubadili jinsia. Ukiachana na maajabu ya watu kubadili jinsia, ajabu lingine ni uwepo wa binadamu wanaotazama kila siku Bongo Fasta lakini hawabonyezi neno subscribe. Haichukui muda wala pesa yoyote na wala hainiingizii pesa kama ulihofia kunifaidisha. Unapo subscribe inanipa moyo na kujua kuwa video zangu zinawafikia watu wengi zaidi. Bonyeza neno subscribe sasa. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mchakato wa kubadili jinsia hauanzi ghafla, na hii ni kwa sababu ya uzito wa jambo lenyewe. Kwa kawaida, mtu huanza kwa kutambua kwa kina hisia zake za ndani, kama anahisi tofauti kati ya jinsia aliyonayo na ile anayotamani kuwa nayo. Hapa ndio unakutana na wale watu wanaodai kuwa licha ya kuzaliwa kama mwanaume, lakini amekuwa akitamani zaidi kuwa kama mwanamke. Vivyo hivyo kwa wanawake wanaotamani kuwa wanaume. Baada ya hatua hii ya ndani, mtu hutakiwa kukutana na wataalamu wa afya ya akili, iwe ni psychologist au psychiatrics, ambao wanafanya tathmini ya kina ili kutambua tatizo hasa linalomkabili mtu huyu, kwa sababu mara nyingi huwa ni ujinga tu na ufedhuli. Wataalamu hawa huangalia historia ya hisia, tabia na mazingira ya mtu mwenyewe ili kuhakikisha matamanio yake kwenda jinsia nyingine ni sahihi na si kwa sababu ya matatizo mengine ya kiafya. Utambuzi huu wa kitaalamu ni muhimu ili kutoa ushauri sahihi na kumwandaa mtu kwa mchakato wa matibabu unaofuata. Wataalamu wakishamkagua mtu huyu, wanaweza kupendekeza ajiunge na vikundi vya msaada na tiba za kisaikolojia. Sasa baada ya ushauri na tathmini, na bado mtu akajiona anataka kubadili jinsia, mtu huyu ataingia katika mchakato wa kuanza tiba ya homoni unaoitwa Hormone Replacement Therapy, HRT, ambayo ni hatua ya msingi ya kubadili jinsia kwa njia ya kisayansi. Lakini kabla ya hapo, kuna masharti na taratibu za kisheria ambazo mtu huyu huenda akatakiwa kuzifuata kulingana na sheria za nchi yake. Na hii ni ili kuhakikisha mtu huyo si mhalifu anayetaka kukwepa adhabu kwa matendo aliyoyafanya kwa kubadili jinsia. Baada ya kupata ushauri wa wataalamu na kuthibitisha nia yake ya kubadili jinsia, mtu huyu huanza mchakato wa matibabu unaojumuisha hatua kuu mbili. Tiba ya kwanza, kama nilivyokuambia, inahusu kubadilisha homoni alizonazo, yani HRT. Lakini hatua ya pili ni upasuaji wa kubadilisha jinsia, yani gender affirming surgery. Tuzungumze kidogo kuhusu tiba ya homoni, yani kubadilisha homoni za mtu alizozaliwa nazo. Huu ni mchakato wa kutumia dawa za homoni ili kurekebisha viwango vya homoni mwilini, kama vile kuongeza homoni za kike ambazo ni estrogen au progesterone. Hii ni kwa watu wanaobadilika kutoka wa kiume kwenda wanawake, na kwa wale wanaobadili jinsia kutoka wa kike kwenda wa kiume, wao hupewa vidonge au matibabu ya kuongeza homoni za kiume ambazo zinaitwa testosterone. Tiba hii huleta mabadiliko kadhaa ya kimwili kama mabadiliko ya sauti. Sauti inaweza kuwa nyembamba au kuongezeka uzito kulingana na jinsia mtu anayoelekea. Kuna mabadiliko ya ngozi, ngozi kukauka au kuwa imara, kwa sababu wanawake na wanaume wana ngozi ya aina tofauti. Lakini pia kubadilika kwa umbo la mwili, kuongezeka misuli au kupungua, kuanza au kusitisha hedhi. Lakini pia kuna mabadiliko ya hisia na tabia ambayo yanatokana na homoni kubadilishwa. Kuna baadhi ya watu kikawaida tu huzaliwa na homoni zilizozidi za jinsia nyingine. Ndio maana unaweza kukutana na mwanaume ana sauti kama mwanamke au mwanamke ana ndevu kama mwanaume. Lakini hawa ninaokueleza wanatumia tiba ya kitabibu ambayo huhitaji uangalizi wa karibu wa daktari, kwa sababu matibabu hayo ya homoni yanaweza kupelekea athari kwenye mfumo wa moyo, ini pamoja na viungo vingine. Baada ya mchakato huu kukamilika, mtu huyu huenda kwenye mchakato wa pili. Mchakato huu unahusu upasuaji wa kubadili jinsia.
Kwa watu walio na uwezo wa uhitaji wa kufikia mabadiliko zaidi, kuna aina mbalimbali za upasuaji zinazotakiwa kufanyika, na hapo ndipo mtu hufanya upasuaji kuondoa au kurekebisha viungo vya uzazi vya asili ili kuendana na jinsia mpya, kama vile vaginoplasty, phalloplasty pamoja na mastectomy. Yaani hapa mtu anaweza kuondoa uume na akawekewa uke, au kuondoa uke na kuwekewa uume ambao baada ya muda utaanza kufanya kazi vizuri kabisa. Kuna upasuaji wa uso kubadili umbo la sura ili kuendana na jinsia, na hapa ndipo wengine huondoa ndevu na wengine hupandikiza ili waanze kuota ndevu. Lakini pia kuna upasuaji muhimu sana ambao unahusiana na kubadilisha sauti ili ifanane na jinsia mpya, kwa sababu haitokuwa na maana ubadilishe kila kitu mwilini halafu ubaki na sauti ya jinsia tofauti na ulionayo sasa. Upasuaji huu unahitaji maandalizi makubwa ya kiafya na kisaikolojia, na si wote hupenda au wanahitaji kufanyiwa upasuaji. Kwa wengine tiba ya homoni pekee inatosha, lakini pia unahitaji pesa nyingi sana ambazo si watu wote huweza kumudu. Hivyo baada ya kufanya upasuaji huu, mtu hubaki kwenye uangalizi wa wataalamu kwa muda mpaka atakapopona majeraha vizuri, na hii huweza kuchukua miezi. Kubadili jinsia si mchakato mdogo, na mara nyingi huja na athari za kimwili na kiakili, yaani kisaikolojia. Na vita kubwa ambayo hubakiwa nayo mtu aliyebadili jinsia ni athari za kisaikolojia, kwani athari za kimwili mara nyingi hurekebishwa na madaktari, lakini za kiakili ni vita ambayo mtu hupigana mwenyewe wakati wote. Watu wanaobadili jinsia mara nyingi wamekuwa wakipambana na msongo wa mawazo, hasa kutokana na changamoto wanazokutana nazo kwenye jamii na watu wao wa karibu. Changamoto hizi ni kama ubaguzi, upweke na kukosa kuelewana na marafiki au familia. Hebu fikiria, ulikuwa na jamaa yako ambaye yuko vizuri tu, ghafla baada ya miezi kadhaa anajibadilisha na kuwa mwanamke. Hili ni jambo ambalo limekuwa gumu kwa wengi kulipokea. Hivyo watu hawa waliobadili jinsia hujikuta wakitengwa na kukosa kwa kugeukia. Ukiachana na changamoto kutoka kwa watu wa nje, kuna wakati mwingine mtu aliyebadili jinsia huanza kuwa na migogoro ya nafsi, hasa majuto, kwani wengine hukumbana na hali tofauti na ile waliotarajia. Wengi hudhani watakuwa na furaha pindi watakapobadili jinsia, badala yake wanajikuta wamejiweka katika gereza gumu la kutokubalika wala kujikubali katika jinsia mpya. Na moja ya watu maarufu waliobadili jinsia ni baba yao akina Kylie Jenner katika familia kina Kim Kardashian, ambaye alikuwa mwanariadha wa Olympic aliyefahamika kwa jina la Bruce Jenner, lakini sasa amejibadilisha jinsia na kuwa mwanamke na anajiita Caitlyn Jenner. Hapa Bongo Fasta tuna video kamili inayomuelezea mtu huyu. Unaweza kuingia YouTube na kuandika Caitlyn Jenner Bongo Fasta. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.